Jumla ya shilingi milioni 200 ambazo ni fedha toka kwa wafadhili Umoja wa Mainjinia wa Maji Afrika na Amerika WEFTA zimetumika kutatua kero ya maji iliyowatesa kwa muda mrefu wakazi wa kijiji cha Mpapa kilichopo halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma. Mkurugenzi wa taasisi ya SAWA iliyohusika kusimamia utekelezaji wa mradi huo, Mhandisi Charles Zakaria, amesema hadi sasa mradi huo unawanufaisha zaidi ya wakazi 2150.
Kwa ujumla mradi huu umegharimu shilingi milioni 200 na tunategemea zaidi ya watu 2150 wananufaika. Siwezi kusema watanufaika, wananufaika tayari. Nadhani mmeona wanaendelea kupata maji. Na wanufaika hao ni kituo cha afya Mpapa, chuo cha VETA. Tunashukuru vijana, nadhani wametumbuiza sana na wamefurahi kutokana na huduma hii. Kuna majumba ya padri, masista, wote huko maji yameweza kuunganishwa. Hata hivyo, kwa kutambua matatizo ya maji kwa jamii iliyozunguka eneo hili, mradi ulisogeza huduma katika shule yetu ya msingi, nadhani mmeona, pamoja na kusambaza katika kitongoji cha Mpapa. Ndugu mgeni rasmi, mradi umekamilika katika maeneo yote ya vipaumbele na pia tumeweza kujenga, nadhani ndiko tutakakoenda kuzindua ujenzi wa tenki kubwa la lita 50,000, nadhani mtaliona. Pia tumeweza kujenga vituo vitano ambavyo vitatu nadhani mmeviona, pamoja na vituo vidogo vidogo stand pipes kwa ajili sana sana kama kwa mapadri wanatumia kwa ajili ya kumwagilia, na vyenyewe vimejengwa vitano. Lakini pia tumeweza kuunganisha maji aidha kwenye nyumba za wafanyakazi au nyumba za watu ambao tayari wengine walikuwa na mabomba yao lakini hakuwa na maji zaidi ya 9.
Naye mratibu wa idara ya afya jimbo la Mbinga Father Raphael Ndunguru ametaka wanufaika wa mradi huo kuhakikisha wanautunza mradi huo ili ulete tija kama ilivyokusudiwa.
Mahangaiko yetu ni ya muda mrefu na tumejitahidi kutafuta njia mbalimbali za kutafuta ufumbuzi wa tatizo hili la maji. Hivyo tunapaswa kumshukuru Mungu, tunapaswa kuwashukuru hawa wafadhili, tunapaswa kuwashukuru hawa SAWA ambao wametekeleza mradi huu kwa ufanisi mkubwa sana. Nachoomba tudumishe huu ushirikiano. Umoja wetu ndio utakao kuwa maendeleo ya hiki ambacho leo tumekianzisha. Hivi niwaombeni sana tuwe watendaji, tushirikiane, nguvu moja, wote tuvute kamba upande moja, na sio huyu anavuta huku mwingine anavutia upande mwingine. Hakutakuwa na maendeleo. Haya yote ni kwa ajili ya maendeleo ya sisi wote. Tunapaswa kutunza huu mradi, kutunza mazingira. Tunapoona kuna kasoro, wote tuwajibike kwamba huu mradi ni wa kwetu.
Kwa upande wake, mwakilishi wa meneja wa RUWASA wilayani Mbinga Mhandisi Zakaria Lingohe amewataka wakazi wa Mbinga kutunza vyanzo vya maji kwa kujiepusha kufanya shughuli za kibinadamu karibu na vyanzo hivyo.
Pale mahali yalipopatikana maji ndio kiini, ndio mtungi wa maji yaliyopo. Bila hivyo, bila kutunza pale mahali, hii gharama yote ambayo imetumika mpaka kufikia hapa na ambayo inategemewa kutumika itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo nashauri, nasisitiza jambo la kutunza chanzo kile kwa kuacha kufanya shughuli za kibinadamu katika maeneo jirani katika eneo lile, ili pale mahali uoto asili ujitengeneze na hatimaye utunze yale maji yaliyopo pale chini.
Wanufaika wa mradi walikuwa na haya ya kusema.
Shule ya Msingi Mpapa na walimu wake pamoja na wanafunzi, tunashukuru sana kwa kupata mradi huu ambao umetuwezesha katika kuendeleza mambo yetu ambayo mengine yalikuwa yanakwamisha, mfano upikaji wa makande wanafunzi, umwagiliaji wa viunga vya maua, usafishaji wa mazingira kama madarasa pamoja na vyoo. Hivyo kwa kupata mradi huu tunaamini kuwa mazingira yetu yatakuwa vizuri na tunaahidi kuwa tutautunza vizuri mradi huu.
Wametuokoa sana kwa sababu tulikuwa tunahangaika sana kupitia maji.
Wakati mwingine tulikuwa tunamtuma mama anapoingia mgonjwa leba, tunamtuma mtunzaji kwenda kutafuta maji mtoni ili tuweze kumhudumia mgonjwa wake. Kwa hilo kwa kweli tunashukuru, tutafanya kazi kwa uhuru, pia tutakuwa wasafi muda wote. Asanteni sana, na mazingira yetu yatazidi kuwa ya kijani.
Tulikuwa tunachota maji kutoka mbali, tunashukuru sana ametutua ndoo kina mama kichwani. Kwa hiyo tumefarijika sana kwa mradi huu. Tunashukuru sana na mradi huu tutaendelea kuutunza, tutashirikiana kwa usafi na maji yaendelee kutoka muda wote. Kwa hiyo tunashukuru, maanake hata nguo za wazee wetu zilikuwa hazifuriki vizuri, maji yalikuwa madogo sana. Asante.
Kutoka kijiji cha Mpapa, halmashauri ya wilaya ya Mbinga mkoani Ruvuma, Innocent Horomo wa Ruvuma TV.